Karibu katika jambo la leo la Mei 23 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Ramadhani Nyamka Mzee amewataka maofisa magereza hapa nchini kufanya kazi kwa bidii huku pia wakizingatia nidhamu katika maeneo yao ya kazi ili kutoa huduma bora kwa jamii. Kamishna Nyamka amesema hayo hii leo wakati wa hafla ya kuwavalisha nishani askari magereza wa kanda ya Ziwa ambao walitunukiwa nishani na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa kanda ya Ziwa jumla askari 302 wa jeshi hilo walitunukiwa nishani hiyo ikiwa ni ishara ya utendaji kazi mzuri. Hivyo ili jeshi hilo liendelee kutoa askari walio bora ni lazima wafanye kazi kwa bidii, nidhamu na weledi pale wanapokuwa kazini.
Ametoa hizi chache kwa kuzingatia nidhamu ya ofisa na askari, utendaji kazi wake, maadili, hivi vitu vya msingi ambavyo vimezingatiwa. Kwa hiyo kwa wale waliotunukiwa inaonyesha kwamba ni wenye nidhamu, utumishi uliotukuka, wenye maadili mema ya kupigiwa mfano na wengine. Kwa hiyo rai yangu au wito wangu kwa maafisa na askari wengine ambao hawakubahatika safari hii, waongeze juhudi katika utendaji, wa maintain nidhamu kwa kiwango cha hali ya juu, maadili mema mbele ya jamii, na hakika katika awamu zitakazofuata Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu nao atawatunuku nishani hizi. Na kwa ambao wametunukiwa, iwe ni chachu kwao ya kuongeza kasi katika utendaji, ku maintain nidhamu, na pia wawe mfano kwa wale walio chini yao wanaowaongoza.
Nao baadhi ya askari waliotunukiwa nishani hiyo wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia nishani hiyo, huku pia wakiahidi kuongeza uwajibikaji katika maeneo yao ya kazi.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia uhai mpaka muda huu. Pili, namshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kunitunuku nishani hii. Na tatu, namshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Ramadhani Nyamka Mzee kwa kunivalisha nishani hii ya utumishi wa muda mrefu kazini na tabia njema. Kwa kuvalishwa nishani leo inanipa kwanza, nimefurahi kwa sababu inakuwa kama mfano kwa wenzangu kwa kujituma na kufanya kazi kwa bidii na kuonyesha tabia njema. Ndio maana siku ya leo nimetunukiwa hii nishani ya tabia njema na utumishi wa muda mrefu kazini.
Kulingana na hii hali, majukumu yangu ya msingi kama urekebu nitafanya kwa usahihi na shughuli mbalimbali ambazo zinanikabili kwa kila siku ndani ya jeshi la magereza.
Wananchi zaidi ya 4,000 wa kijiji cha Busalala kata ya Nchwankima halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita wanatarajiwa kuondokana na changamoto ya kutembea zaidi ya kilomita 7 kufuata huduma za afya katika kijiji jirani cha Nchwankima baada ya serikali kwa kushirikiana na wananchi kujenga zahanati katika kijiji hicho ili kuondolea wananchi changamoto hiyo. Wakizungumza katika zahanati hiyo wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Chato Saidi Mkumba ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya hiyo, wamesema wamekuwa wakitembea umbali mrefu, hali inayosababisha baadhi ya kina mama kujifungulia njiani pamoja na wagonjwa kuchelewa kupatiwa huduma kutokana na umbali huo.
Kwa jina naitwa Edita Justin Barishanga, ni mkazi wa Busalala. Nawashukuru sana viongozi kwa kutupatia zahanati. Zamani tulikuwa na changamoto ya kwenda Ichwankima, tulikuwa tunapata changamoto tukiugua au tukiuguza tunaenda umbali mrefu sana, lakini kwa sasa maendeleo tunaona yako vizuri. Tunawatakia muendelee vizuri, na ifikapo mwezi wa 9 tunaombeeni sana ili muwe mmeshatufanikishia huduma karibu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chato Mandia Kihio amesema katika bajeti ya mwaka 2023/24 halmashauri hiyo imepokea milioni 800 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya afya, ambapo baada ya kupokea pesa hizo halmashauri hiyo ilitoa milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati hiyo ili kuondolea wakazi wa kijiji hicho kutembea zaidi ya kilomita 7 kufuata huduma za afya. Akikagua maendeleo ya ujenzi wa zahanati hiyo, mkuu wa wilaya ya Chato Saidi Mkumba amesema ameridhishwa na utekelezaji wa mradi huo, huku akiwataka wasimamizi wa mradi huo kuzingatia matumizi mazuri ya fedha ili kukamilisha ujenzi wa mradi huo, kwani mpango wa serikali ni kuondolea wananchi changamoto za kufuata mbali huduma za kiafya.
Kwa hiyo bado naendelea tu kuwasisitiza wananchi kuendelea kujitolea kama ambavyo mmefanya katika miradi yetu yote, lakini vile vile naendelea kusisitiza sana swala la matumizi mazuri ya fedha za kwenu mnazochangishana nyinyi wenyewe kwenye miradi, Lakini na zile zinazotoka aidha halmashauri au serikali kuu. Matumizi mazuri ya fedha maana yake atakamilisha miradi na fedha inayobaki inaweza ikaendelea kufanya kazi zingine katika maeneo hayo hayo. Kwa hiyo hata hii fedha milioni 50 ya mwisho nimeshatoa maelekezo, lazima mtumie vizuri, iishe vizuri, kwa sababu hapa mmeniambia mnazo fedha nyingi ambazo zimebaki mpaka sasa hivi, wakati mmeshanunua vifaa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tumieni fedha zile vizuri. Mkishakamilisha fedha zenu na mradi wenu, matumizi ya fedha zenu, fedha inayobaki mnaweza mkaendeleza jitihada za ukamilishaji wa miundombinu mingine kama vyoo na kadhalika.
Na waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen hii leo ameonya juu ya hatari ya mzozo wa kibinadamu ikiwa Israel itafunga njia muhimu ya ufadhili wa benki za Palestina. Akizungumza na waandishi wa habari kaskazini mwa Italy ambako mawaziri wa fedha wa G7 wanakutana, amesema ana wasiwasi sana na tishio la Israel kuchukua hatua ambayo itasababisha benki za Palestina kutoruhusiwa kufanya biashara na benki za Israel. Ameongeza kuwa njia hizo za benki ni muhimu kwa kutuma na kupokea fedha ambazo zinaruhusu uagizaji wa bidhaa kutoka Israel zenye thamani ya dola bilioni 8 kwa mwaka, ikiwemo umeme, maji, mafuta na chakula, kadhalika kurahisisha mauzo ya nje yenye thamani ya dola bilioni 2 kwa mwaka ambao Wapalestina wanategemea kwa maisha yao. Alipoulizwa nini Marekani na kundi la G7 wanawaza kufanya kukabiliana na tishio hilo, Yellen amesema alimwandikia barua waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu miezi kadhaa iliyopita kuhusu hali ya kiuchumi katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, TikTok, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.